بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا في محكم تنزيله: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. يقول الإمام الكثير رحمه الله تعالى: يسأل الله عز وجل، وهذا استفهام إنكار، وهذا استفهام إنكار. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ومعناه أنه لا بد أن يبتلي الله المؤمنين. أحبابنا في الله، katika aya hii ambayo tumeitanguliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya aya yenye hurufu muqatta'a, anasema je, wanadhani waumini wataachwa waseme tu tumeamini? Imam Kathir rahimahullahu ta'ala akasema hili ni swali la kukemea, ni swali ambalo ndani yake kuna makatazo, kwa maana watu wasidhani wataachwa waseme tumeamini tu, wasitahiniwe, wasiaje hivyo. Watu wasidhanie hivyo ya kwamba wataachwa waseme tu tumeamini. Hapana. Je, wanadhani watu wataachwa waseme tumeamini na wasijaribiwe? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tumewajaribu waliokuwa kabla yao, minal mu'minin wal mursalin, wakiwemo waumini waliotangulia, mitume waliotangulia na wote kabla yao walipewa mitihani ya aina mbalimbali ili Allah Subhanahu wa Ta'ala awapange kundi la wakweli na la waongo. Hii ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa hadhihi al-aya mithlu qawlihi ta'ala am hasibtum an tadkhulu al-janna walamma ya'lam Allahu alladhina sadaqu Na je, mnadhania mtaingia peponi ili hali Allah subhanahu wa ta'ala hajajua wale ambao ni wa kweli miongoni mwenu na wale ambao ni waongo? Kadhalika mfano wake ni Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu. Al-aya. Al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala anasema hadhihi al-aya nazalat fi ghazwati Khandaq. Aya hii iliteremka katika vita ya Khandaq, hina aswaba almuslimina ma aswabahum, wakati alipowasibu Waislamu yaliyowasibu katika mambo makubwa, walipata na shiddat aljahd, walifikia hatua ya kuvumilia kwa kiasi kikubwa kwa yale yaliyowasibu katika mitihani, katika mabalaa, katika kutishwa, katika njaa na mengine yaliyozunguka. Allah akateremsha aya hii, akateremsha aya hii akitaka kuwapa nguvu waumini katika hali walizokuwa nazo. Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u, walipata waliokuwa kabla yenu mitihani mbalimbali yenye uchungu katika nafsi zao, yakiwemo mitihani mbalimbali ya njaa, ikiwemo mitihani ya alfaqr, ufakiri, ikiwemo mitihani ya kukosa baadhi ya vitu walivyovihitajia, albasa waldharra, kadhalika madhara ambayo iliwasibu katika viwiliwili vyao, ikiwemo kuumizwa maumivu ya aina mbalimbali. Haya yote yaliwasibu waliokuwa kabla yenu. Wazulzilu, na sio hivyo tu, bali walitingishwa, ay khuwifu, walitishwa vitisho vya aina mbalimbali, hatta stabta'u an-nasr, mpaka wakaona kama vile nusra inachelewa. Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi ala inna nasrallahi qarib, mpaka mtume pamoja na wale waliokuwa nao wanaulizana lini itashuka nusra ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, tambueni ya kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Ahbabana fillah, ndugu zangu, kwa mujibu wa aya hizi na nyinginezo ambazo ziko katika mtiririko wa aya na maana kama hizi, zinajulisha kwamba hapa duniani ni mahala pa ibtilaat, ni mahala pa mitihani na majaribio ya aina mbalimbali. Yaqulu Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu fi musnad Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mathalul mu'min mathalu zar'i la tazalu ar-rihu tumiluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mfano wa mu'mini akiwa hapa duniani ni mfano wa mmea unaota, kamwe haiwezekani isipokuwa lazima upepo utakuwa unaupitia mti huo kutaka kuyumbisha upande upande. Mathalu lmumini mathalu zar'i la tazalu ar-rihu tumiluhu, mfano wa mu'mini ni mfano wa mmea ambao mmea huo upepo hauachi kutaka kuyumbisha mmea huo. Wa mathalu lmunafiq, lakini mfano wa munafiq kashajarati larza, ni kama mfano wa mti ambao la tahtazu illa hina tastahsidu, mti ambao daima unakuwa hivyo, labda apande mtu kwa ajili ya kutaka kuuvuna uyumbishe. Mfano wake ni sawasawa na mu'min ambaye hapatwi na balaa la aina yoyote hapa duniani, akaona anatembea maisha ya kawaida, wala asidhanie kwamba hilo ni kheri kwake. Lakini mfano wa mu'min lazima atakuwa anapitiwa na mawimbi ya aina mbalimbali. Fa alayhi bisabri wathabat, basi ni juu yake asubiri na athibiti katika njia ya sawa. Wa hadha kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashaddu an-nas bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, yubtala ar-rajulu bihasabi dinihi.
Salaba ishtadda bala'uhu wa in kana fi dinihi riqa ibtuliya bihasabi dinihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alisema, hakika watu waliopata mitihani mikubwa kuliko wote ni manabii na wenye kuwafuatia na wenye kufuata njia zao. Ikiwa katika mu'min ndani ya moyo wake kuna imani na amesimama sawa katika dini yake, basi pia mitihani huzidi. Na ikiwa kuna ulaini kwenye dini yake, hajali, hafuatizi dini yake, ni sawasawa ameyumba au yuko hivi, akawa hajali msimamo na mawqif ya dini yake, basi mitihani yake pia itakuwa laini, atajaribiwa kwa kadri ya dini yake. Ayuha nnasu ibadallah, ahadithi hizi kadhalika na aya tulizotanguliza zinajulisha kwamba mu'min lazima atahiniwe, na pindi anapotahiniwa mu'min anatakiwa atafute njia sawa ili aweze kuthibiti sawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Wametaja maimamu wa hadithi akiwemo al-Bukhari na Muslim na wengineo. Hadithi Abdullah ibn Abd Rabbil Kaaba, hadithi Abdurrahman ibn Abd Rabbil Kaaba anasema, dakhaltu almasjida, niliingia msikitini, fawajadtu, nikamkuta Abdullah ibn Amr ibn al-As jalisan wan nasu hawlahu, nikamkuta Abdullah ibn Amr ibn al-As akiwa amekaa msikitini, tena fi dhilli al-Kaaba, katika kivuli cha al-Kaaba, na watu wakiwa wamemzunguka. Faataituhum wa jalastu, nikawa nimewasogelea pale walipokuwa nami nikakaa pamoja nao. Faqala Abdullah ibn Amr ibn al-As, akaanza kusimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As akasema, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa sisi mara moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safarini. Fanazalna manzilan, katika safari yetu huwa kuna vituo maalum, watu wamechoka au kwa munasaba maalum, tukashuka sehemu maalum kwa ajili ya mapumziko. Faminna man yuslihu khibaahu, miongoni mwetu kuna mtu alikuwa anashughulika kwa ajili ya kutengeneza labda hema lake kwa ajili ya mapumziko. Miongoni mwetu kuna watu wakaanza kushughulika na vitu vya namna hiyo. Wa minna man yantadhir, na kuna miongoni mwetu wakaanza kufanya majaribio ya mazoezi mbalimbali ya silaha na mfano wake. Hali ikawa inawakuta masahaba akiwa katika hali ya namna hiyo wamepumzika. Wa minna man huwa fi jashari, na miongoni mwetu kuna mtu akawa anawalisha wanyama wake ili wakae vizuri wapate afya baada ya safari kuanza, au pindi safari ikianza wanyama wake wawe sawa. Almuhimu, wapo watu ambao wanatengeneza vibanda vyao, na wapo watu ambao wanashughulika na mazoezi yao, na wapo watu ambao wako kwenye malisho ya wanyama wao. Idh nada munadi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ghafla akaita muhitaji ambaye ametumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, aite watu wakusanyike. Faqal, akasema as-salata jamia, as-salata jamia. Masahaba wakisikia hivyo wanafahamu tunaitwa tukusanyike kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema tukakusanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, ma min nabiyyin qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum sharra ma ya'lamuhu lahum. Hakuna nabii yeyote aliyetumwa kabla yangu Isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake awajulishe watu wake kheri yoyote anayoijua na watahadharishe kila shari anayoijua. Wa inna hadhihi ummatukum ju'ila afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na afya ya umma wenu huu, afya safi, kule kutengamaa safi kwa umma huu kumejaliwa ni mwanzo wa umma huu na si mwisho. Wale wa mwanzo katika dini hii ndio walikuwa na afya safi, wametengamaa safi, hakuna fitna miongoni mwao, hakuna bid'a, hakuna uhizbia wala shubuhat wala shahawat. Wa inna hadhihi ummatukum ju'ila afiyatuha fi awwaliha, afya ya umma huu ilijaliwa mwanzo wake. Wasayusibu akhiraha balaun, lakini mwishoni mwa umma huu watu watapatwa na balaa kubwa au na mabalaa makubwa tofauti na mwanzo. Wa umurun tunkirunaha, na mambo ambayo ninyi mkiwa kwenye dini mtakuwa mnayachukia mambo hayo, hayakuwa kwenye asili ya dini yenu. Wa umurun tunkirunaha, na mambo ambayo mtakuwa ninyi mnayachukia. Wasatadhharu alfitna au wasatajiu fitnatun, na zitakuja fitna yuraqiqu ba'daha ba'dan, ambazo zinalainishana baadhi yake kwa baadhi. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni juu ya Muislamu ambaye ana ghira na wivu na dini yake, ana mapenzi ya kweli na dini yake, ayaj'alaha, ayaweke maneno haya nasba ainaihi, mbele ya macho yake. Kwa idhini ya Allah inaweza kuwa ni sababu ya kusalimika, na atakayesahau maneno haya inaweza ikawa ni sababu ya mtu kuangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitazama kwenye mukaddima wa hadithi hii, anasema hakuna nabii aliyetuma kwa watu wake isipokuwa aliwajulisha kheri yoyote anayoijua na aliwatahadharisha shari yoyote anayoijua, na hii ni shari kubwa anayotahadharisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasusibu akhiraha balaun wa umurun tunkirunaha wasatajiu fitnatun yuraqiqu ba'daha ba'da, zitakuwa zinakuja fitna ambazo zinalainishana baadhi yake kwa baadhi. Ikija fitna hii inalainisha iliyokuwepo, inasahaulika au inapotea. Watajiu fitnatun fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati, itakuja fitna atasema mu'min, hii ndio inaniangamiza, siwezi kupona mimi. Mbona kubwa hivi, imekuja kwa sura hii, salama iko wapi ya Rabb? Fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati thumma tankashif, kisha inaondoka. Watajiu fitnatun, lakini inakuja fitna nyingine. Fayaqulu almu'minu hadhihi hadhihi, mu'min anasema hii sasa kama ile nimepona, wallahi hii ndio yenyewe, hii itaniangamiza, hii itaniangamiza. Mu'min anatazama fitna zinavyopishana baadhi yake kwa baadhi, na hayo ndio maisha ya akhiru zaman, hayo ndio maisha ya zama za mwisho, hayo ndio mabalaa katika mwisho wa umma huu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakutaja mwisho wa fitani hizi ila qiyami saa, lakini wapo wenye kusimama katika haki kama alivyosema katika hadithi nyingine, la tazalu taifatun min ummati, mpaka mwisho. Lakini alipofika katika nukta hii akasema, faman arada an yuzahzaha 'anil nari wa yudkhala aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir walyati ila an-nasi ma yuhibbu an yuta ilayhi, atakayetaka okolewe na moto zama ambazo ndo mafitani yamekithiri, basi ahakikishe anaufunga moyo wake katika jambo la kumwamini Allah na jambo la kuiamini siku ya mwisho mpaka mauti yamkute. Faltatihi maniyatu, basi na yamkute mauti yake akiwa amethibiti katika jambo la kumwamini Allah na siku ya mwisho, na wala asilainishe dini yake kwa sababu ya mawimbi ya fitna zinazompitia mwanadamu huyo.
Faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Kisha akasema walyuti ila nnas, na waendee watu ma yuhibbu an yuta ilayhi, au walyati ila nnas ma yuhibbu an yuta ilayhi, na waendee watu awatendee yale ambayo angependa afanyiwe yeye. Zama za fitna, ayuha nnas, mara nyingi uadilifu unaondoka, mara nyingi haki inakandamizwa, mara nyingi mtu hunusuru matamanio ya nafsi yake. Sasa anaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa unataka salama zama za fitan, hebu lile unaloelekeza kwa ndugu yako, tazama ndio ambalo nastahiki mimi, hili lingekuwa kwa ndugu yangu au lingekuwa kwa nafsi yangu, akunta radhiyan bih, je, ungeliridhia hilo au walielekeza kwa mwenzio? Kwa sababu ni vita, ni mapambano, basi hauna uadilifu katika hilo. Fattaqullaha ya ibadallah, waliyati ila nnasi ma yuhibbu an yuta ilayhi, na waendee watu lile ambalo anapenda aendewe yeye au vile anavyopenda atendewe yeye. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, zama hizi ni zama za fitan, ni zama ambazo fitan zinatoka kila kona, lakini athabatu athabatu ya ibadallah. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa min an-nas man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah wa dhalika huwa al-khusran al-mubin. يقول العلامة الربيع حفظه الله تعالى: الثبات الثبات وإن تزلزلت الجبال وعصفت العواصف. Al-Imam Rabi alipoitaja aya hii, alipoisoma aya hii, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, katika watu wapo ambao wanamwabudu Allah kwa kutegeshea, wanamwabudu Allah kwa kutegeshea, kwa kutazamia baadhi ya vitu. Inasabahu khairun itma'anna bihi, akikutwa na kheri anatulizana. Kumwabudu kwake Allah kuna vitu anavichunga vipate, radhi za watu, jah, heshima, vyeo, mali na vyote mfano wa hivyo. Akikosa hivyo, wa inasabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, anageuka nyuma ya uso wake, anapinduka, anaiacha haki kwa sababu amekosa baadhi ya vitu. Khasira dunya wal akhirah, huyu atakuwa amekula khasara duniani na akhirah. Wadhalika huwa alkhusran almubin, na hiyo ndio khasara kubwa akiipata mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Rabi hafidhahu Allah ta'ala akaimiza kuthibiti, thibiti juu ya haki, enyi watu, enyi shabab. Wa in tazalzalat aljibal, hata kama milima itatikisika. Ada ya milima itikisiki, daima milima iko vile ilivyo. Waljibala autada, na milima imewekwa hivyo, imethibitishwa namna hiyo. Lakini hata ukaona bado milima imetingishika, istaqim ala alhaqi wathbut, simama juu ya haki na uthibiti. Wa in tazalzalat aljibal, hata kama milima itatingishika, ada ya milima imesimama, inaonekana ukipita ukirudi na ukuta vile vile, ukipandisha ukishuka uko vile vile. Lakini kinaya maneno ya Imamu hafidhahu Allah taala, manake hata ukiona yule ambaye hukudhania atayumba ameyumba, fathbut wastaqim ala alhaqi, thibiti na usimame kwenye haki. Hata ukiona hilo lodhania si kawaida, pengine ilikuwa kadhaa katika jambo fulani, wa anta taarifu alhaqa, na wewe waijua haki, fathbut ala alhaqi. Wa in tazalzalat aljibal wa asafat alawasif, hata vikipita vimbunga na maupepo ya aina mbalimbali, hata kukipita vitisho vya kila namna, fathbutu ala alhaqi ayuha alabdu, e mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innaka mas'ulun baina yaday rabbik, utaulizwa mbele ya Mola wako.
Na utasimama peke yako. Ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mwanadamu yeyote ila atasemeshwa na Allah, atamuuliza yeye, na hakuna kati yake na Allah mtu wa kutafsiri, ni wewe na Mola wako. Kwa uthubutu ala alhaqi ayuha alabdu, simama juu ya haki ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zama tulizo nazo ni zama zenye mambo mengi, ni zama ambazo yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafiran, anaweza akaamka mja ni mu'min na kufika jioni amekufuru. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametolea mfano jambo la kuamini na kukufuru ambao ni masafa marefu kutoka kwenye tauhid kwenda kwenye shirki, ni masafa makubwa sana marefu kati ya tauhid na shirki. Ikiwa mtu anaweza akatoka kwenye imani asubuhi na jioni akaingia kwenye ukafiri, vipi kwenye bid'a? Vipi kwenye uhizbia? Vipi kwenye inhirafat? Vipi kwenye kuyumba kwa baadhi ya mambo? Lakini akatafsiri yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, mtu anaiuza dini yake kwa chenji ndogo tu ya kidunia, thamani ndogo tu ya kidunia, ya mlo wa siku moja, mlo wa siku mbili, kigari ambacho kinapata pancha au kinakuwa kadhaa au kibanda cha kuishi, mfano mambo kama hayo. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, anauza dini yake kwa sehemu ndogo tu ya dunia. Jambo hili ni jambo kubwa ya nasu ibadallah, tuthibiti katika njia ya Allah na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala thabat, fa innal amra azizu ya ibadallah, kwani jambo ni zito si jepesi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ni kubwa si jepesi enyi waja wa Allah. Watu wanapinda kila kukicha na hupindishwa na vitu vya aina mbalimbali. Miongoni mwao kuna mtu anaweza kapinda kwa sababu ya hawa min nafsi, anaweza kapinda kwa sababu ya matamanio, anaweza kapinda kwa sababu ya shubuhat, kaingiziwa shubha kutokana na kutokuwa na misingi imara ya dini, akachanganywa, anayumba. Na mwingine anayumbishwa kwa sababu ya shahawat, akadhihirishiwa baadhi ya vile anavyovipenda vikamtoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nausia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu, kila mja aisimamie dini ya Mola wake na afahamu anaondoka duniani na anaingia katika kaburi lake, na ataulizwa juu ya maswali matatu, na atafufuliwa siku ya Kiyama, atasimamishwa mbele ya Mola wake, na wakati huo hakuna mafungamano kati yako na Allah kwamba atakusaidia kujibu au atakupunguzia adhabu na mfano mambo kama hayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayunqidhana min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe kutokana na mafitan yanayodhihiri laila wa nahara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.